Empty. Ah, kuna nini tena jamani lakini? Mambo gani haya? Kubwa kuliko. Nani? Nani? Nani?
Mimi hapa Bashiru.
Bosi. Fadhali bwana Bashir. Bashir.
Ah.
Shikamoo.
Marahaba, vipi? Unajionaje kazi?
Ah, bosi hapa ni masufuria na wali. Exclusive. Linaelea? Limebaki jagi tu. Kuna jagi tu pale bosi.
Sio tuongee mara moja.
Ah, majabula.
Kazi vipi na kwendaje?
Ah. Mimi kazi bwana naona basi. Kwa vitu vinavyoendelea humu ndani kiukweli, bora nirudi zangu nyumbani tu nikaendelee na maisha mengine, nitafute kazi hata sehemu nyingine. Lakini humu ndani mzee, ah, basi mimi nimechoka. Ah! Sio kawaida. Sio kawaida. Jagi linaelea mzee. Eh? Kitu kinatembea chenyewe hivi unasikia kina slide, vitu vina slide humu ndani. Alafu naendelea kubaki. Siku nyingine si nitakuja kuslide mimi mwenyewe. Take lazi bwana, mimi kazi hapa basi.
Ah, hapana. Kazi yangu ukisha saini tayari umeanza na huruhusiwi kuacha mpaka mwezi uishe.
Kwa nini sasa?
Ni usiri wa katika jengo langu. Chochote utakachokiona katika jengo hili huruhusiwi kwenda kumwambia mtu yoyote. Ukitoa mambo ya humo ndani ukaenda kuyapeleka nje, madhara yatakayokukuta ni makubwa, aidha kupoteza hata maisha, au sio bwana? Au la kujikuta unapata matatizo mazito zaidi hata hicho ulichokiona. Na kuna masharti katika hili jengo. Huruhusiwi kupiga winja. Unaujua winja?
Ah.
Winja ni mruzi, mnaita mruzi ule. Huruhusiwi, usipige mruzi. Ukipiga mruzi unatafuta balaa. Huruhusiwi kupiga piga makelele. Huruhusiwi kuburuza buruza viatu. Unapita unatembea kama una matende, huruhusiwi. Unatakiwa ufanye kazi kwa uweredi. Hapa hitajiki makelele. Huruhusiwi kuvuta sigara, huruhusiwi kuvuta bangi, pombe ndo kabisa. Sasa basi, ukifanya kitu chochote tofauti na matakwa yangu, litakalo kukuta mie simo, na huruhusiwi kuacha kazi.
Maana kulitafuta maana kulipata.
Hizo ni zama za kale. Hizo ni zama za Mama K huyo.
Niambie baba.
Safi vipi?
Safi.
Vipi wapi tena na tumbo hilo mwanamke?
Mwenzangu naenda hapo dukani.
Ah, kiguna njia tena lodi tena barabarani huko. Watakujua vipi? Huyu bwana Boka yupo?
Ah, mwenzangu Boka ametoka.
Boka ametoka ameenda wapi?
Boka amepata kazi. Kwani hajakwambia shemeji?
Mimi Boka hajaniambia amepata kazi lini. Yaani Boka kiukweli ananikosea. Yaani Boka ananikosea kwa sababu Boka safari za kwenda kwenye kunywa kahawa yeye yupo. Umenielewa? Safari za kwenda shambani yeye yupo. Leo hii Boka kapata kazi kashindwa kuniambia mimi.
Amna shemeji, kwa sababu kazi yenyewe hata hivyo ameipata tu haraka haraka, ameshaanza na ndio maana ameshindwa kukwambia, lakini kwa kuwa rafiki yako atakutafuta, atakwambia kila kitu.
Boka ananikosea. Yaani Boka ananikosea. Yaani wewe shemeji angalia kabisa hata mimi ndo naenda kuoa huko kimya kimya, Boka nisimwambie na utakuja kuniambia nini wewe? Au yeye atakuja kunionaje mimi? Ila nimejisikia vibaya. Yaani swala la kujisikia vibaya kiukweli nimejisikia vibaya.
Basi usijali shemeji,
Ila akija wewe mwachie taarifa zangu kwamba bwana yule bwana Nagwa alikuja.
mimi ujumbe wako nitaufikisha kama ulivyoniambia. Basi mimi naelekea dukani.
Haina shida, Mama K huyo.
Karibu shemeji.
Haya bwana, akija wewe mwambie tu kwamba nilikuja hapo. Haya.
Kumbe kweli bana. Taishije jamani? Mko wapi? Mko wapi? Wakulungwa. Wakulungwa. Ah. Kumchinja kobe time. Ola. Kumbe wapo bana. Ah. Don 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 don. La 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 na na. Hata hivyo niko mbali tumechoka. Baba. Hatari. Yaani nimechoka mpaka natamani kutoka. Nimechoka sana sana sana. Madili yako yote najua, madili yangu unajua.
Usiniambie nyamaza kesi tatu, unaenda kuwa mtu wa tatu.
Ah, jamani kubwa kuliko sasa. Yaani kama round about dawa mbu natokea hapa hapa kila muda bwana.
Ah, nachoka kabisa. Karembo. Ah, mambo yameanza sasa. Ah, kumekucha sasa.
Boka. Yaani baada sasa unakuja unajiletaleta baada ya kuona manjege kako huko yashaanza kufeli, unaona ngoja niende kwa mwanangu Nagwa. Yaani Boka, mimi natoka mwanangu hapa cha mwanangu simuoni siku mbili tatu, nakuja hadi pale nagonga, bwana mama mtu vipi? Mama mtu amkuta anataka kwenda zake dukani. Huyu bwana Boka yuko wapi? Huyu bwana Boka kapata kazi. Bwana Boka sasa hivi amepata mishemishe. Ngaza Boka leo anapata mishe, mimi anishtui mwanae wa damu, msela wake akienda kunywa kahawa mimi nipo. Akiwa na shida zake mimi nipo. Leo bwana Boka kapata kazi ananisusa. Eti Boka wewe ni mwana kweli askari wangu?
Nagwa, mimi sijaja hapa kwa sababu nimepata kazi nimekuja kukulingishia, hapana. Mimi kukutafuta wewe leo nina matatizo yangu. Hiyo kazi niliyopata sio kazi, sio nini.
Mimi nakujua bwana Boka, tantalila kibao. Una lolote hapo? Wewe niambie tulichojia hapa kikubwa nini baridi? Kwa sababu wewe ni mshikaji wangu, siwezi kukuacha. Shida yako shida yangu, na mimi nishajipa umaarufu kukupitia wewe, nafanya nini sasa?
Kuna mauzauza katika hiyo nyumba sijapata kuona. Kuna movie fulani hivi zinaitwa House of Ghost. Ushakuziona?
Zile picha za kivita nasijua.
Sio za kivita bwana. House of Ghost ni nyumba za mizimu, nyumba ya mzimu. Yaani kwenye video tunaangaliaga kwenye hizo House of Ghost kuna mauzauza katika ile nyumba, vitu vya kutishatisha vya maajabu ajabu, amazing classic vinatokea ndani ya nyumba. Ndivyo vinavyonitokea mimi. Au vile ukisoma kwenye vitabu, kuna majini majini yanatokea tofauti tofauti kwenye nyumba za maajabu maajabu. Yaani baba, ninachokiona mimi usiku kucha silali. Unaona hapa mimi kutoka kazini moja kwa moja nimekuja hapa maskani, sijataka hata kwenda nyumbani. Kuja kwako hapa nataka nipate hata ushauri hapa kwenu huko kuna vitu mnavijua jua vya kindumba ndumba namna gani, mimi mradi nipate nijikinge, nikienda pale mambo yangu yawe sawa.
Na wazo. Hivi ushawahi kulala ukaambiwa bwana vuta bange?
Mchawi aje au jini aje, ushakuonaga hiyo?
Hiyo nasikiaga watu wanasemaga semaga sana hiyo.
Ukivuta bange jini au mchawi akusogelei. Tulia.
Mimi nivute bangi?
Vuta bange.
Nivute bangi wakati Mpemba mwenyewe kwamba sharti la kwanza ambalo halitakiwi humu ndani ya nyumba ni kuvuta bangi. Smoking weed.
Sasa sikia nikwambie, umemwona huyo huyo alikwambia hivyo. Yaani huyo anaogopa. Kwa sababu ukivuta bange, yani yale majini sijui mauchawi uchawi yote yanaondoka. Yote akayeta huyo. Ndio maana akakwambia usivute bange. I swear to God. Hebu nisikilize mimi ninachokwambia. Wewe ni mwanangu. Yaani kitendo cha kukwambia usivute bange, anajua kabisa wewe utaleta manjegeka. Utaharibu mule ndani, kama alikuwa na mizimu yake yote inatimka. Unabaki mwenyewe una relax.
Kwa unataka niambia nivute bangi?
Vuta bangi. Yaani ukivuta bangi kushnei babuji. Wewe ni mwanangu.
Ndio maana kakazia sana, karibu katika yote bangi ndio sitaki kabisa ndani ya nyumba yangu.
Basi take your bottle.
Yote bangi.
This one.
Mimi nitakupa mrejesho.
Vuta.
Sawa.
Vuta.
Sivuti hapa bwana. Mimi kasi naingia jioni.
Haya baridi Haipingwi.
Wewe mimi nitakupa mrejesho. Mimi navuta.
Haina noma. Boka!
Waboka sasa.
Krikete, ketu, ketu, krikete, ken, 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 ka, wa. Boka munyama.
Time to smoke. Smoking weed. Alijuana. Bangi nilinde. Nikienda katika lile jumba pale nionekane kama ndo jini mkubwa, waniogope. Yaani kisitokee kitu chochote. Yaani bangi dawa, lakini uvutaji wake lazima ujifiche. Watu wasikuone, sio maana yake nini? Bado nakusaidia kwenye mambo ya wanga wanga uchawi. Bangi jinsi ilivyo, ukivuta kama shoga, lazima ukae hivi. Kama unamchamba mtu wewe. Boya wewe. Unilishi univishi. Mpaka mwili mzima. Unanuka bangi. Majini wakikuona, jamani kuna jini likubwa limeingia, wanatoka baruti. Kazini. Wazee wa Nigeria. Tin din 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 tin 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 li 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 tin li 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 tin li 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 tin li. Kubwa Kuliko Mange.
Boka. Boka. Boka
Niache. Ah.
Vipi?
Safi tu.
Una tatizo gani?
Hamna, sina matatizo, uchovu tu, nimechoka.
Sasa mume wangu, uchovu, umetoka kazini umefika umefikia nje.
Mke wangu mimi nina wazo.
Wazo gani?
Mimi bwana, kwa upande wangu kiukweli kazi ile imenishinda.
Mume wangu, ndo kwanza mwanzo kazi inakushinda vipi lakini baba yangu?
Wewe hujui tatizo, mimi ndo napata shida.
Hivyo kweli 600,000 uiache hivi hivi 600,000? Ah baba.
Watu wamelala kwenye majumba yao huko, mimi nakaa usiku mzima, usingizi sina, nakaa macho tu.
Huo ni mwanzo, tuna mwanzo lazima uwe mgumu. Sawa baba yangu.
Ah.
Yaani usifikirie kabisa mawazo kama hayo, kazi ni ngumu saa, lakini taratibu taratibu tu utazoea.
Mimi nilichogundua sina nyota ya mbwa, na nyota ya ng'ombe. Kulala bandani, asubuhi naenda malishoni, lakini sio kukesha usiku. Napata shida sana mimi. Mwili wangu kama unavyoona huo mafuta matupu, natakiwa nilale nipumzike. Lakini kutwa macho namna hii hivi hivi hivi, hujui anachonikuta, hujui.
Najua kama unapata tabu, najua, lakini utazoea tu taratibu taratibu. Sasa wewe ukiacha kazi tutaishije maisha yetu hapa? Mimi sitaki kusikia hizo habari za kuacha kazi na kuomba sana babangu, ila na imani tu utazoea na hayo maisha ya mwanzo. Kwa hiyo ninachokuomba, inuka, ingia ndani kapumzike. Hayo mambo ya kuacha kazi sitaki kusikia.
Sawa, naenda kulala, sitaki mtoto aje kuniamsha. Mimi bwana bosi, nimekuita hapa. Mimi ni binadamu. Na binadamu mimi nina mwisho wa kuona matukio, kwa sababu jinsi ninavyozidi kuona matukio naweza nikaacha roho katika nyumba yako hapa, mwisho wa siku kaja kupata kesi. Hii nyumba imezidi maajabu, kuna mauzauza hivi, kede kede, kibwena. Siku ile nimekaa na wewe nakwambia hapo bwana kuna mauzauza, ukanichukulia tu juu juu. Lakini mfano nakuelezea, nimekaa zangu pale